Mwanangu, kumbuka wewe ndiyo tegemeo langu. Unaondoka sasa kuenda huko, kwenda kupata maarifa mjini. Usinisahau, angalia na nyusi zangu zimeanza kuzeeka. Nimekuwa na wewe, sina ndugu, na wewe ndio tumaini langu. Sawa baba, uende salama. Dakika hizi za mwisho mtangulize Mungu. Kumbuka, watu wote wa Kigoma walioimba nyimbo huwa wanafanikiwa, hawajawahi kuangusha. Na wewe usiniangushe. Ukitokea Kigoma kuna kipaji cha mziki mwanangu. Sawa, ndani ya treni jaribu kuhusiana na watu vizuri. Usije ukanyang'anywa hadi chochote ulichokuwa nacho. Salimia watu lakini kuwa makini. Huko Dar es Salaam unakoenda huko hali huwa ni mbaya sana mwanangu. Sawa eh? Take care. Mimi nakuombea, malaika wangu yuko pamoja na wewe. Natumai utarejesha ushindi nyumbani. Kama nilivyokuwa nikiishi na wewe nikiwa mtoto mtiifu. Toka umenitoa tumboni miezi 9, nimekuwa nikikutii. Sitakusahau na sitakutupa kabisa. Ninakuelekea, Mungu wangu wa pili duniani ni wewe mama. Mama, kuwa na amani mama. Jua mwanao naenda vitani kupambana. Na nikirudi maisha yatakuwa tu vizuri mama. Nakushukuru sana mama. Mungu awe pamoja nawe pia. Ninapatwa na majonzi, sijawahi kuishi mbali na wewe, ulikuwa ukinidekeza. Naenda mjini huko mama, sijui hata itakuwaje. Hebu Mwenyezi Mungu awe nasi sote. Gari moshi karibia kuondoka sasa. Na siku 3 za kusafiri njiani. Asante mama, nitakupigia nikifika nikipata simu. Mama yangu, ubaki salama.
Mambo kaka, mzima? Unaonekana umetulia mwenyewe. Niambie, vipi safari ya wapi? Maana tumekaa muda mrefu siku nzima bila kuongea. Sijui mwenzangu unaelekea wapi? Maana na mwenye ninakwenda ni mgeni. Sijui tunaweza tukabadilishana mawazo.
Ndiyo. Mimi ni mgeni pia, nina mawazo, ninakokwenda pia sipafahamu. Sijajua wewe mwenzangu pia kama safari hii tunaenda mguu wote pamoja. Kama ulivyoona nimepandia hapo Tabora, nikitokea Kigoma. Ninaelekea Dar es Salaam, lakini hata Dar sijawahi kufika. Ndio maana na ni mara yangu ya kwanza na sina hata mwenyeji, sehemu ya kufikia sina.
Oh, inasikitisha sana, lakini yani ni kama tunaendana hivi. Mi mwenyewe nimetokea Mwanza na naelekea Dar es Salaam. Juzi kati hivi nimesikia kuna matangazo ya mashindano ya kutafuta watu vipaji ili kuweza kuimba na kutoka kimaisha. Kama kijana sikuweza kukata tamaa, na mimi nimechukua nafasi hii kuondoka nyumbani ili kuweza kwenda kutafuta bahati yangu mjini Dar es Salaam. Sina pa kufikia pia, ila nasikia ni hatari sana hupo Dar es Salaam. Kusikia hivyo moyo umenienda mbio, kumbe tuko pamoja. Na we ni mishe gani na unaitwa nani huko Dar?
Oh, mi naitwa Brad. Na mshukuru Mungu kwa sababu yani wote tunaenda tuna lengo moja. Mimi mwenyewe huko Dar sijawahi kufika. Na mimi nilisikia tangazo kama wewe ulivyosikia. Na ninatoka kijiji cha ndani sana. Huko ndani ndani kabisa panaitwa Kazulamimba kama unapafahamu Kigoma huko ndani ndani. Na mimi pia naenda kwa kusudi hilo hilo. Nafikiri tutakuwa wote. Kwenye wengi mengi hakuna kinachopotoka. Nafikiri tutakuwa wote, tutasaidiana kila kitu huko. Na maadamu wote ni kanda ya ziwa, hope tuombe Mungu tuweze kuchomoka pamoja. Tuombe na Mungu safari yetu iwe njema. Ingawa nimejawa na hofu sana, sijui itakuwaje huko.
I'm very happy kukujua. Yaani nimefurahi sana ya kuwa siko peke yangu. Nimepata kaka ndani ya safari.
kuelekea huko Dar es Salaam. Na mimi nikueleze, tukifika huko tuwe kambi moja, tufanye mambo makubwa. Si unakumbuka talent search mara nyingi huwa zinatoka kanda ya ziwa kwa ajili ya juhudi zetu, akili na ubongo na maarifa kujijuza zaidi. Kwa hivyo chochote kuanzia sasa hivi tutashare na tutakuwa majirani na makaribu kabisa. Kwa hivyo sawa, twende tuone Mwenyezi Mungu atatusaidia vipi namna ya kufika. Karibu sana kakangu Brad. My name is Abby. Abby, you are Brad. Abby Brad, yani A na B majina yetu yanaanzia. Mungu ni mwema, alfabeti zetu zote ziko sawa. Nimechoka mwenzako. Safari ya siku 3 tunalala kwenye treni, hauna hata ndugu, labda umtafute. Maana sasa yapata jioni, toka asubuhi tushuke kwenye treni. Tutaenda wapi saizi usiku huu? Na wote hata hatujui wapi sehemu hii ni ya wapi. Msaada basi, au hauna contact hivi? Walisema tunakutania wapi pale hivi? Nikumbushe kidogo. Na mwenzangu mwenyewe hata Dar es Salaam hujui kama mimi. Ndio ile tutakuja kutangaza kwenye TV tumepotea. Ila hope tutapata wenyeji. Tuendelee kusubiri.
Mungu mkubwa, mpaka tumefika hapa, mambo yatakuwa mazuri tu, wala hata usiogope. Hakuna anayeweza kupotea. Kupotea ni wakati tu wa kwenda, lakini wa kurudi na ukishakuwa umeshazoea, tutakuwa wenyeji tu. Hata wenyeji wa hapa nao walikuwaga wageni kama sisi. Kwa hiyo tutarajie tu mambo mema na mazuri. Sawa, tutapata msaada na tutakuja kusaidiwa na mambo yatakaa tu vizuri, usijali. Poa eh? Haya.
Sawa. Kwa sababu wewe ndio kaka niliyekuchagua na ni kiongozi wangu kutoka kanda ya Ziwa mpaka jiji kunuka Dar es Salaam, nitakusikiliza. Yawezekana wewe ukajua hata address ya nyumbani. Kwa hivyo kwako mimi si mbishi. Sawa Brad, eh? Umesikia kakangu? Basi tuendelee kusubiri, tutapata tu msaada. Ila njaa inaniuma kweli. Wale kuku tuliokula Salanda kule Kigoma pale, Yaani acha sijui Kilosa pale daraja la Salanda wanasema ni hatari. Haya tusubiri tu tuone. Kaka za jioni. Samahani, naitwa Brad. Hapa da ni mgeni. Nauliza sijui utakuwa unafahamu wanapoonyesha mashindano yale ya watu ambao wanatafuta vipaji maalum. Kuna tamasha nilisikia kutoka vijijini huko wakilitangaza, sijui unalifahamu? Naomba nionyeshe hiyo sehemu.
We dogo, Dar es Salaam kuuliza sehemu mpaka wewe una hela. Alafu nashangaa unajiamini unapita kwenye kona za wauni. Unataka nini? Unataka kupotea? Sasa beta 5,000 hapa ya karibu. Leta 5,000 ya karibu hapa nikuonyeshe. Chap chap. Usiku umeenda sana, utavamiwa.
Ndio, nina 5,000 lakini hii ya mbali. Ngoja nikutolee nikupe hiyo. Samahani kakangu kama nitakuwa nimekukosea. Mimi nilikuwa sijui hayo yote kwamba Dar es Salaam inaweza yakatokea. Samahani, samahani, nisamee. Nimekosa mimi. Nakupa.
Haya, haraka. Nifuate. Zunguka huku, beba na mabegi yako. Mje huku faster. Haya, wewe, leta kila kitu chako. Sehemu ulioniambia nikutume ni hapa. Na tusifuatane tena. Sawa? Leta begi, leta pesa. Pumbavu kabisa. Umetoka vijijini huko mnakuja kuuliza uliza hapa mjini. Shida yako ni nini? Potea hapa na ukae hapo mpaka nitakapoyeyuka. Na kuja kuja tu mjini bila address, mmetumwa tumwa. Mjui mjini kuna wauni tunawawinda kama sisi. We vipi wewe? Potea hapa.
Brad, ulikuwa wapi usiku wote huu jamani? Mwenzako ameniacha hapa na vibaka wamekuja wamechukua mizigo yangu yote maskini. Brad, ulienda wapi?
Unajua hapa wote ni wageni mjini, hapa ndo tumeingia leo tu usiku mmoja. Umeniacha mwenzako peke yangu Brad, kila kitu kimeenda, hadi pesa niliyopewa ya akiba. Mama, nafanyaje mie? Vibaka amenipiga makofi na wameondoka na kila kitu changu. Brad, singekuwepo ungenisaidia.
Yaani ni bora hata uliokalisha sitting operators zako hapo kuliko mimi niliyoinuka nikaenda kule. Mama, yani yaliyonikuta ni makubwa huko. Si unamkumbuka yule kaka nimekuambia nimuulize kwamba sehemu ile ni wapi? Kaniambia 5,000, nikampa. Kasema da huwa uliziulize ovyo. Mama, yani we acha tu. Ndo nikaenda nikamfuata alikonipeleka. Kwanza kanikata bonge ya bawa, kanyang'anya kila kitu cha kwangu, hadi viatu kaondoka navyo. Nimebaki mimi kama nilivyo. Ii, nawe pia amekukuta hayo. Hey, sasa tutafanyaje? Anyway, tulale hapa kukucha, tutapata wasamaria wema. Sawa eh? Sawa. Au asubuhi tutaamka tuanze kwenda kuuliza.
Huko ndo tunaenda wapi? Nikajua niko na mtu ambaye ningangalia wa kanda ya ziwa nimuelewa, lakini hamna kitu. Tunazunguka tu, jana tumeibiwa kila kitu. Wewe hata address haujui. Ninaomba na kutupia wewe kwa sababu wewe ni mwanaume. Kweli mimi sikuelewi kabisa. Imekuwaje mpaka jana umeibiwa na wewe mtoto wa kiume legelege namna hiyo? Fanya hata nimkumbuke mamangu nyumbani. Natembea na wewe lakini ni kopo tupu. Hamna lolote. Kaka gani wewe? Umeshindwa hata kutoa msaada, tunakaa tunazunguka. Saizi yapata saa 9 mchana, toka juzi hatujala. Tukatoka kwenye treni. Hela zote, mabegi na kila kitu. Inakuwaje? Na huku tunakokuja tunakuja tunaenda wapi? Mimi sikuelewi kabisa. Mtoto wa kiume upambane unionyeshe njia mimi. Najua niko na kaka, kumbe niko na kaka boya tu. Une kwanza unamwangalia nani?
Abby, why Abby? Why? Kwa nini unapenda matatizo kipindi ambacho hatuna amani? Usianze kunidharau, wewe umenifanyia tu mimi kwenye treni. Kwa nini uanze kuleta matatizo saa hizi? Basi shika njia yako, ulisema nitakuwa kaka yako. Kama hutaki hapa mjini umefika unapaelewa, nenda. Lakini mimi naamini tutapata msamaria mwema. Halafu kumbuka, kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Na sisi tumeshaingizwa, tuna kitu cha kusimulia baadaye tukishakuwa master. Sasa unaanza kupiga makelele kulaumu, unafikiri ndio solution. Sio solution. Mimi mwenyewe mtoto wa mama, nimezaliwa peke yangu. Ukianza kupiga makelele hapa town na mwenyewe nakushangaa tu. Shazoea maisha ya kufight. Usione hivi tumelima sana. Tumeokota kuni sana na kusonga ugali na kupuliza moto. Na wakati mwingine tunakula ugali na chumvi na nguruka na migebuka. Hata migebuka yenyewe ipo kula kitu tunashindwa. Kaza roho mtoto wa kike wewe.
Yaani hata ningejua kwamba Dar es Salaam kupo hivi ningebaki tu nyumbani mwenzako. Haki ya Mungu. Nimechoka. Timbwili la siku mbili tatu hivi. Hata hatujafika na hatujui tunapokwenda. Mi nimechoka, nimechoka Brad, nimechoka, nimechoka, nimechoka Brad kwa kweli. Kweli kabisa. Sijui hata nifanyeje. Maisha hata sijui yakoje. Kweli ndo maisha yako hivi ya kutafutaji. Kumbe kweli Dar es Salaam wanasema mjini akili utazikuta huko huko. Na Dar es Salaam sio sehemu ya kuchezea, kukimbilia vijana kuja kuja tu. Tunawasihi mfanye kazi huko huko vijijini. Anza kuona ugumu kabla sijatoboa. Kumbe watu naona watu wanaendesha magari tu huko Dar es Salaam, kumbe hali yenyewe ndo hii. Tunajua Dar es Salaam ukija maisha umeyapatia, kumbe unatakiwa ujipange. Vijijini kuna kila kitu. Tubaki mijini, vijijini.
Sikia nikueleze. We dadangu wa hiari. Hakuna mbuyu ulioanza hivi hivi tu ukatoka ukaona limti likubwa. Mbuyu ulianza kama mchicha. Anyway, ukitaka maisha ya kup kup ni wewe. Naona umeanza kujiongelea laana, unajinenea maneno ya laana. Sawa, na utakuwa hivyo na utatoboa. Ila nikuhakikishie, jiongelee positive hata kama hali ikoje. Kwani unaleta hayo maneno ya kufeli wakati ulijileta wewe mwenyewe? Basi rudi kwenu Mwanza.
Kama unafikiri maisha ukifika utayapatia hapa, rudi kwenu Mwanza ukaone maisha jinsi yalivyo. Maisha mwenyewe yamekushinda, ndio maana umekuja hapa. Mvumilivu hula mbivu. Na haba na haba hujaza kibaba. Haraka ya wapi? Wewe hujawahi kusikia watu wanalala Kariakoo kwenye maboksi huko? Wametoka mjini kuja kutafuta miezi na miezi. Ebo.
Anyways, thanks kwa kunipa moyo. Nilikuwa nimeshakata tamaa, we ni kakaangu kweli. Sawa. Nimekuja na mtazamo ambao ni hasi sana. Ndio maana naona maisha sio mazuri. Ila nakushukuru kwa kunitia moyo kakaangu, kakaangu wa faida. BFF, best friend forever, eh? Eti baba. Haya.
Sawa. Sawa. Nashukuru kwa kunielewa. Afu ngoja nimuulize yule pale mzee anayepita. Tuone wazee huwa wana hekima. Tujue sehemu ni wapi. Mzee wangu, shikamoo. Habari ya leo. Samani, naitwa Brad. Mimi nimekuja hapa kutoka Kigoma na nimefika toka juzi. Kuna sehemu natafuta ya mashindano. Sawa, kwa hili tangazo kama umelisikia kwenye mitandao ya kijamii na kama umesikia pia kwenye TV kwamba wanatafuta vijana wenye vipaji. Ningeomba msaada wako tafadhali, nifahamu hiyo sehemu, maana nimekuwa nikizunguka mpaka nimeibiwa kila kitu. Niko na mwenzangu yule pale, tumeibiwa kila kitu hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo tunahitaji kujua hiyo sehemu ni wapi ili tuende tujihudhurishe, maana kesho ndo siku yenyewe ya audition. Tafadhali mzee wangu.
Aha, ni kweli, ni kweli. Mimi naitwa Mzee Chazi. Hilo tangazo na mimi nimelisikia kwenye maredio huko. Ah, karibu sana. Mimi ni mwenyeji wa pale Katoro, lakini Katoro ukienda ndani nimekaa pale kwa mzee Kamushaija, na mimi ni baba yangu alikuwa ni profesa wa SUA pale, na sasa hivi tu nimeoin mimi ni lecturer hapo Mlimani Dar es Salaam, na ndiye nafundisha hapo Dar es Salaam, na nina magari mawili makubwa na nimejenga hapa Dar es Salaam na ninauza kuku kwenye mahoteli yote, na hata suti nilizozivaa hizi ni mahera tupu ambayo nimeyatandika kule ndani kwangu. Haya, lakini sasa kulingana na swali lako rejea, ni pale mlipokaa afu kwa nyuma ndo hapo hapo. Kusema tu ni ugeni. Sawa, unanijua?
Asante mzee wangu kwa huu mwanga. Ninakuona na wewe ni kama Mungu wa tatu tena kwenye huu mji. Hali ilikuwa mbaya, na kushukuru sana. Wazee kama nyie ndio wenye faraja kubwa kwetu. Vijana jana usiku wamenitenda sana, na hapa unaponiona sina kitu, tupo hivi hivi. Asante sana mzee wangu, kuja tuwai.
Nasema pole sana, na nitakupa angalau hata 100,000 hivi kidogo, uende ukanunue kitu cha kwanza kula senene, zitakuletea baraka. Si unajua tunakula senene kule na ndizi za kuchonga, za kusonga. Kwa hiyo nitakupatia 100,000 halafu nitakupa na kadi yangu ili wewe unanipigia ukipata matatizo. Lakini karibu sana hapa mjini. Mjini inahitaji kisomo, na bila kisomo na hiyo kazi mnaoenda bila talent kama sisi watu wa kule nini ubayani, huwezi kupata mafanikio. Sawa kijana? Haya, mwendeni muwahi kufukuzia ndoto zenu, maana sisi wenzenu tulisha soma na tulishafukuza ndoto. Sasa hivi tunaishi tu makusudio yetu yaliyopita.
Naitwa Ashtay Chief Auditor kwenye hili tamasha. Sasa karibu sana. Ninaomba unitajie majina yako, umri wako, unakotokea na umefika lini, na kukaribisha sana. Karibu. Asante bosi. Kwa majina naitwa Abby Constantina Sato. Ninatokea jijini Mwanza, kitongoji cha Nyamagana, wilayani Misungwi. Niko hapa kwa ajili ya kushiriki hii talent search show kutokea jijini Mwanza. Asante. Kwa umri wangu nina miaka 23. Elimu yangu ni darasa la 7. Nilishindwa kuendelea kwa sababu ya hali ngumu ya maisha.
Aha. Wakati mnatafuta mkijaa mnanyosha mpaka mikono. Madam, hapa sio mwendo wa mateka, umekuja kutafuta haki yako bwana. Vipi bwana, mpaka unyoshe mikono utetemeke ndio nijue unaniheshimu? Hapa kupita ni jitihada. Asante, hebu niitie anayefuata.